Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Hii ni sura ya saba. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Kumbuka katika sura hii ya saba tutakuwa tunaunganisha matukio ambayo yalifanyika katika sura ya sita, na katika sura ya sita kumbuka kwamba Herina na Dina walifika katika kituo cha gari moshi cha Horini. Nini basi kitafanyika baadaye? Ungana nami katika sura hii ya saba ili tuweze kung'amua na tufahamu jinsi matukio yalivyopangwa, jambo ambalo litasaidia katika kutambua maudhui ambayo mwandishi alitaraji wasomaji wake waweze kufahamu. Ni novela ya gredi ya saba, mwandishi ni Assumpta K. Matei, na kwamba gari lilisimama nje ya lango la nyumba ya kifahari, na nyumba yenyewe ilikuwa kubwa kiasi cha kumfadhaisha mgeni kama Herina. Herina alitanabahi wamefika alipoona shangazi yake na yule bwana aliyeketi huko mbele wakilifungua mikanda ya usalama. Na sasa anasema, mwanangu, sasa tumefika. Sasa ni huyu Dina anamfahamisha huyu Herina, anamwambia tutapumzika hapa leo, kesho nitakupeleka kwa mwajiri wako, mshauriane, usiwe na wasiwasi, utampenda. Bora ama ubora wa kazi yako ndiyo hoja. Unajua kwamba chema chajiuza na kibaya chajitembeza. Sasa ni huyu Dina wanazungumza zungumza na Herina, na ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini Dina anamwashiria Herina aingie ndani kwenye mlango uliokuwa wazi. Tunaona kwamba humo ndani mlikuwa afadhali kuliko nje walikokuwa na Panka Boy. Nafikiri hapa Panka Boy ni kiyoyozi. Sasa Panka Boy lililoning'inia darini lilisaidia kupunguza joto la mji huu. Shangazi alimwambia Herina kuwa ingekuwa bora kama angeoga kabla ya kupata chajio. Alimpeleka kwenye chumba kilichokuwa kwenye ghorofa ya kwanza ya nyumba hiyo. Alimuonyesha kabati la kuweka nguo, bafu ya vifaa vingine ambavyo alivihitaji baadaye. Shangazi aliondoka ili kumpa Herina nafasi ya faragha ya kufanya yaliyomjuzu kufanya. Sasa kwamba ni jambo ambalo na Herina aliliwasha panka boy ama kiyoyozi. Sasa panka boy iliyokuwa katika chumba hicho, alihisi kuwa ama alihisi hewa yenye joto ikitoroka na kupisha hewa baridi iliyompata ama iliyompa utulivu wa akili na moyo. Aliingia bafuni na kuoga, na tunaona kwamba hayo ni matukio ambayo yanafanyika baada ya hiyo safari ambayo walikuwa nayo ndefu. Sasa anaingia hapo na anaanza shughuli za kuoga, jambo ambalo linazungumziwa hapo. Na tunaona kwamba alichukua taulo nyeupe na kuingia kisandukuni mwake. Baadaye alianza kukagua chumba, na tunaona kwamba macho yake yalitekwa na vilivyokuwemo. Kitanda kikubwa kilichotandikwa shuka nyeupe kama theluji, na pia makabati ya kupendeza, bafu ya kisasa, mapazia ya rangi ya bingu yenye maua ya kupendeza, kochi ndogo la kupumzikia na meza ya kusomea yenye mwanga wa kutosha. Vyote vilishindana kuukamilisha urembo wa chumba hiki. Hakuacha kushangaa ilimchukua mwenye nyumba hii miaka mingapi kuijenga. Hakuacha kujishajiisha na kujitahidi kwa jino na ukucha kupata suluhisho lifaalo kwa tatizo ambalo lilikuwa linamkabili. Aliamini kwamba haya yaliwezekana. Alilohitaji ni kujiamini na kutatua mambo kwa njia ifaayo. Hakika penye nia pana njia. Sasa ni huyu Herina anajiambia mambo mengi sana akiwa amepumzika maeneo hayo, na kwamba ni mambo ambayo Yanamtia moyo, anajishajiisha, anajichechemua, sasa anajihamasisha. Na Herina anamuomba msamaha shangazie kwa kukawia chumbani kwa muda. Sasa ni huyu anamuomba msamaha akiambia kwamba amekawia. Na Herina alifungua mlango na kuteremuka sebuleni kukabiliana na alikokuwa akiitwa na shangazi. Herina alipata meza ikiwa imeandaliwa vyakula vilivyokuwa vya aina mbalimbali. Kulikuwa na sima na wali wa nazi, kulikuwa na kuku na samaki, kadhalika kulikuwa na mchicha na kisamvu. Kukamilisha orodha hii ya vyakula kulikuwa na ndizi, maembe, machungwa na kwenye sinia sasa mambo yote ndizi, maembe na machungwa yalikuwa yamewekwa kwenye sinia. Ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kwa kweli walikuwa ama huyu Herina alikuwa ametayarishiwa chakula hapo ili ale ashibe kabisa. Na Herina aliona vyakula vyote ila hakuona mpishi. Alishangaa ni nini haswa kilichokuwa kinaendelea, na anasema ama amenunua kutoka supermarket. Sasa ni huyu Herina anajiuliza maswali haya kwa sababu ni kweli ameona chakula kimepikwa, lakini hajaona yule ambaye amepika. Anajiuliza kwani kimenunuliwa supermarket. Anasema siku hizi watu walio wazembe katika upishi hununua vyakula kwenye maduka haya, lakini sijamsikia shangazi au yeyote akitoka nje. Na ni huyu sasa Herina anajiambia ambia. Tunaona pia kwamba Herina na shangazi yake walikula kimya kimya. Shangazi alitamani sana Herina aanzishe mazungumzo yoyote, hata kuhusu safari au kazi ambayo alikuwa anatarajia kufanya, lakini ng'o. Sasa ni huyu Dina anafikiri kwamba huyu Herina ataanzisha hadithi, lakini tunaona kwamba ni jambo ambalo Herina halifanyi kabisa. Yeye amezama katika shughuli za mankuli ama anakula tu akiwa amenyamaza. Sasa huyu Herina azungumzi chochote. Na shangazi anamfahamisha Herina kwamba siku itakayofuata wataondoka. Anamwambia kesho tutaondoka, na anamwambia kwamba tutakutana na mwajiri wako saa 4 asubuhi, na baadaye ama baada ya kukufahamisha kwa mwajiri wako nitaondoka. Sijui iwapo wifi alikwambia kwamba nilipata uhamisho kutoka mji wa matarajio. Hata hivyo usiwe na wasiwasi, kesho nitampigia simu baba yako nimjuze kwamba tulifanya kama tulivyoafikiana. Sasa ni huyu Dina anamfahamisha Herina. Naona kwamba anasema shangazi alimshukuru Herina, alimwambia kwamba yaliyoomba yangemtia punde tu atakapoizoea kazi yake. Alimwambia kuwa huenda hata baba yake akaja mwenyewe kumtembelea. Ni jambo ambalo linazungumzwa hapo kumaanisha kwamba huyu Dina atampigia Bwana Makali simu kumjulisha jinsi mambo yanavyoendelea. Na usiku huu Herina aliwasiliana na ndugu zake na mamake. Aliweza kuzungumza na ndugu zake na mamake ili agharabu kuweza kuwajulisha ni nini kilichokuwa kinaendelea, na alimhakikishia kwamba angefanya kazi kwa bidii ili awe kiumbe wa kutegemewa. Sasa ni hapa Herina katika simu aliweza kumwambia mamake hivyo, lakini Herina alipata usingizi wa pono, jambo ambalo si la kawaida kwa mtu ambaye alikabiliwa na dhiki kama yake. Hakujua vipi, lakini aliyapata macho yake yamesalimu amri mara tu kichwa chake kilipogusana na foronya ya mto wa kitanda chake, kinyume na siku nyingine. Na tunaona kwamba usiku huo haukuwa na ndoto nyingi, isipokuwa ilikuwa ni ndoto moja tu ambayo aliweza kuota. Sasa tunaona kwamba alilala usingizi wa pono, lakini pia usiku huo haukuwa na ndoto nyingi, lakini aliweza kuota ndoto moja, na anasema ndoto hiyo ilimshangaza sana. Alimuona shangazi akiwa na baba yake, na Dina alikuwa amemshika mkono wa kushoto, naye baba yake alikuwa amemshika mkono wa kulia, na shangazi alimvuta Herina upande wake, huku baba yake akimvuta upande wake.
Wawili hawa walionekana kama makundi mawili ambayo yalikuwa yanacheza jugwe. Katika hali hii, Herina alihisi baba yake akimvuta kwa nguvu zaidi, huku shangazi akilemewa, na Herina alianza kupoteza fahamu na hatimaye akazimia. Na tunaona kwamba hatimaye akazimia, na alipozinduka ama alipozindukana alijipata nyumbani kwao kijijini, ubavuni mwa mama yake. Baba yake alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha kawaida akiwa ameshika mkogojo kwenye mkono wa kulia. Sasa ni ndoto ambayo Herina alikuwa anaiota hapo. Naona kwamba aliamshwa na sauti ya mwadhini wa msikiti uliokuwa karibu. Sasa ni huyo mwadhini ambaye alikuwa anapeleka ama anaendeleza sala zake za asubuhi. Sasa huyu Herina akawa anaamshwa na huyo mwadhini, na tunaona kwamba alimaka ama samahani, aliamka na kuketi kwenye kochi lililokuwa chumbani humo. Alifanya sala yake ya alfajiri, kisha akafanyia mazoezi ama akafanya mazoezi ya viungo humo humo chumbani. Hakutaka kukimbia kwa vile haya yalikuwa ni mazingira mageni. Tunaona kwamba hakutaka mambo mengi, akawa anafanya mazoezi yake ili kuwa na siku njema. Lakini Herina alienda chumbani mwake kumsubiri shangazi ili amke au atoke huko alikuwa ameenda, na tunaona kwamba ni jambo ambalo linaelezwa hapo, na tunaona kwamba hakutaka kuanza kula kiamsha kinywa huku wenye nyumba wakiwa hawapo, pengine hata kiliwekewa mtu mwingine. Hakujua miiko ya nyumba hiyo. Sasa ni huyu Herina anasema hangeanza kunywa ama kuwa na kiamsha kinywa bila kuwasubiri wenye nyumba, kwa sababu hakuwa anafahamu miiko ya nyumba hiyo, na hayo kwa maoni yake hayakuwa ni maadili mazuri. Sasa naona kwamba akawa anajitayarisha hapa na pale, lakini naona pia akaanza kutafuta kitabu chake ili aghalabu aweze kukisoma. Na chumbani aliendelea kukisoma kitabu chake ambacho kilimpa tumaini na mafunzo yenye thamani. Na anasema moja kati ya mambo aliyojifunza kutokana na kitabu hicho ni kujitolea kuwasaidia watu wengine. Alijifunza kwamba kuwasaidia watu hata kwa kiasi kidogo huwezesha kumjengea anayesaidia uhusiano mwema na wale ambao anawasaidia. Isitoshe huwawezesha wanaosaidiwa kujimudu maishani. Alijiambia kwamba angehakikisha kwamba hata huko ambako alitarajia kwenda angejitolea kuwasaidia wale ambao angeishi nao. Sasa ni hiki kitabu ambacho alikuwa anasoma kinampa hamasa, kinampa uchechemuaji, jambo ambalo linamsaidia katika maisha yake. Kwa hivyo alipenda kitabu hicho kwa kweli. Na shangazi anawasili kwa gari. Shangazi anawasili kwa gari, na shangazi aliingia nyumbani na kwenda moja kwa moja kwenye chumba ambacho kilikuwa mkabala wa nyumba alimolala Herina. Alifungua mlango pole pole. Baada ya muda, Herina alisikia sauti ya shangazi kutoka nje ya chumba chake. Herina, njoo tule staftahi, naona muda wetu wa kuondoka umekaribia. Sasa ni huyu Dina anamwambia kwamba Herina, njoo hapa ili tuweze kufanya ama kula staftahi, alafu baadaye tuondoke. Naona kwamba muda kwa njia moja nyingine umetubana. Sasa ni huyu Dina anamuita Herina ili waje wachukue ama wale kiamsha kinywa alafu waweze kuondoka. Na anakaribishwa sebuleni huku akila kisebeho pamoja, na tunaambiwa kwamba walipomaliza kustaftahi ama kula staftahi ama kiamsha kinywa, Herina alivikusanya vyombo vyote na kuviosha. Herina na shangazi Dina hawakuondoka kwenye nyumba hiyo hadi saa 4:30, na shangazi alimwambia kwamba mwajiri wake alikuwa amebadilisha saa za miadi yao, walihitajika kufika kule saa 5. Sasa ni huyu Dina anamwambia kwamba kwa kweli mida ya kukutana Na mwajiri wako. Sasa wewe Herina umebadilika, nilikuwa nimeratibu tukutane naye saa 4:30, ila sasa muda huo umebadilika, itakuwa ni saa 5. Sasa hiyo sura ya saba inakamilika hapo, ambapo tunaona kwamba kuna mazungumzo yanakamilika kati ya Dina na Herina. Sasa baadaye tunaona kwamba wataondoka kwenda kukutana na mwajiri wake. Sasa huyu mwajiri wa Herina ambaye Dina ameshamwambia, sasa watakutana mida ya saa 5. Sasa hiyo sura ya saba basi inakamilika. Ni kushukuru sana msikilizaji wangu, na niseme kwamba ungana nami katika uchambuzi wa sura ya nane ili tuweze kufahamu basi baada ya huyu Dina na Herina basi nini kitafanyika. Je, wataondoka kwenda kukutana na mwajiri? Na basi hatma ya Herina iko hali gani? Nikushukuru sana kwa muda wako na nikushukuru kwa kunisikiliza. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.